Duniani tumezungukwa na vitu vingi sana vya ajabu ambavyo ukikaa chini ukavichunguza utabaki unashangaa sana na kustaajabu maajabu haya. Mojawapo ya vitu hivyo ambavyo vinashangaza na kukuacha mdomo wazi ni tendo la ndoa. Tendo la ndoa limezungukwa na mambo mengi sana ambayo hata wataalamu wa mahusiano na madaktari bingwa wameshindwa kuyamaliza. Sasa leo nimeamua kukueleza kuhusu mambo matano tu kati ya hayo mengi unayopaswa kuyafahamu kwa ajili ya ufahamu wako tu, lakini pia kwa afya yako, ili yaweze kukusaidia katika maamuzi unayochukua pale unapokuwa eneo la tukio au unapopanga kufanya tukio hilo, yaani tendo la ndoa. Kumbuka kwamba mada hii imewalenga zaidi watu walio kwenye ndoa na kuwaandaa wale wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Sasa kabla sijaanza kukuletea uhondo huu, naomba nikusihi wewe unayetizama video hii kugonga button ya like katika video hii na pia kusubscribe endapo kama bado hujasubscribe. Na pia kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na mada hii au maoni yoyote yale, tuandikie hapo chini katika comments, nasi bila hiana tutakujibu. Karibuni sana. Jambo la kwanza ambalo limewashangaza sana na kuwaacha midomo wazi watafiti kuhusiana na tendo la ndoa ni kwamba mwanaume anapokuwa kileleni hupitiwa na giza zito katika ubongo wake kwa sekunde takribani 3, ambapo kitaalam kitendo hiki kinaitwa blackout. Hii imewashangaza sana watafiti na kuwaacha midomo wazi, ambapo kwa mwanamke anapokuwa kileleni yeye hukaa takribani sekunde 20 hadi 14, tofauti na wastani wa mwanaume ambaye yeye hukaa kwa wastani wa sekunde 6 tu. Kwa hakika hii inashangaza sana sana sana, na ndio maana kuna baadhi ya wanaume huwa wanakufa kabisa pale wanapokuwa wanamaliza tendo la ndoa. Jambo la pili ambalo ni la kushangaza sana kuhusiana na tendo la ndoa ni kwamba watafiti wamegundua kwamba tendo la ndoa hupunguza maumivu ya kichwa. Utafiti uliofanywa na wataalamu wa saikolojia na uhusiano kutoka Chuo Kikuu cha Munster nchini Ujerumani umebaini kuwa tendo la ndoa husaidia kupunguza maumivu ya kichwa. Utafiti huo uliochapishwa mwaka 2013 ulibaini kuwa mtu mmoja kati ya watano waliofanya mapenzi wakiwa na maumivu ya kichwa alimaliza akiwa hana maumivu hayo tena. Sasa naamini hii inaweza kuwa imewafumbua macho watu wengi sana. Unapoumwa kichwa ndio wakati sahihi wa wewe kushiriki tendo la ndoa, kwa sababu katika tafiti hii imebainika kwamba tendo la ndoa lina msaada mkubwa sana katika kupunguza maumivu ya kichwa. Kwa hiyo acheni visingizio, naumwa kichwa au sijisikii vizuri. Fanya tendo la ndoa pale unapojisikia kichwa kinakuuma na matokeo yake utayafurahia. Jambo la tatu, watafiti wamegundua kwamba kufika kileleni kwa mwanamke ni msaada mkubwa sana kiafya kwake. Hii inaweza kumsaidia mwanamke kupunguza hatari zaidi ya kupata magonjwa ya moyo, kupooza, kansa ya matiti pamoja na msongo wa mawazo. Kwa hiyo kumbe kuna faida nyingi sana za mwanamke kufika kileleni, na hii imewalenga zaidi wanaume. Hakikisheni mnawafikisha wake zenu kileleni ili na wao waweze kuzipata faida hizo. Mwanaume hutoa mbegu hadi milioni 300 kwa tendo moja tu la ndoa, lakini cha kushangaza, mbegu moja pekee hutumika kuzalisha mtoto. Jambo hili linashangaza sana sana sana. Yaani mbegu milioni 300 halafu moja tu ndio inakuwa na kazi. Aise, hebu tupe maoni yako ndugu mtizamaji, wewe unaionaje hii? Jambo la mwisho ambalo ni la ajabu lakini pia ni la muhimu zaidi kwako wewe mtizamaji, watafiti wameshauri kwamba kwenda haja ndogo muda mfupi kabla ya tendo la ndoa ni hatari zaidi kwa afya. Narudia, Kwenda haja ndogo muda mfupi kabla ya tendo la ndoa ni hatari zaidi kwa afya yako. Inashauriwa kwamba unatakiwa kwenda haja ndogo baada ya kumaliza tendo la ndoa. Hii itakusaidia kuepuka ugonjwa wa UTI. UTI hutokea pale kibofu cha mkojo kinapopata bakteria wanaoingia kupitia njia ya mkojo, na tendo la ndoa linaweza kusaidia maambukizi wa bakteria hao kuwatoa kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa mujibu wa Dr. David Kaufman wa New York, Marekani, kwenda haja ndogo kabla ya kufanya tendo la ndoa ndio chanzo cha kupata athari kubwa zaidi ya bakteria ikiwa kutakuwa na maambukizi. Kwa hiyo ni salama zaidi kwenda haja ndogo muda mfupi tu baada ya kufanya tendo la ndoa, kwa sababu inasaidia kuflash bakteria kwa kiasi kikubwa waliotokana na tendo la ndoa. Lakini hii haizuii magonjwa mengine ya ngono kama vile ukimwi na hayo magonjwa mengine mengine. Kwa hiyo kuweni makini sana mnaposhiriki tendo hili la ndoa.